Sana sema niende nyumbani. Nimechukua mkoba wangu nafungua, pochi haipo. Na mkoba haujafunguliwa. Na nilikuwa na maombi ndani ya mwezi mzima, kila siku saa 1 kanisani. Nimefika kanisani siku ya nililia sana, nikarudi nyumbani nikaomba, nikarudi nyumbani na ni sokoni. Baadaye jioni nikaenda kanisani, nikapiga magoti yangu, nikamshukuru Mungu, nikaanza kumlilia Mungu. Nikasikia usilie, ni Wamweru aliyepita mezani kwako. Na nguo alizokuja nazo mara kwanza na ya pili ni zile zile, na ni mzuri tu, mdada mzuri tu, ana umbile zuri. Hata baba yangu pale kama hajakaa vizuri anakuondoa. Nasema nimepata mke. Bwana Yesu asifiwe. Wewe msifikiri wote wanaooa wanaoa watu, wapo wengine wanaoa majini. Wanaoa hao maserusi yaliyoshuka na shetani. Yapo yanatenda kazi hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Muda ulipita, nimehama kwenye maharage, nimehamia kwenye duka la viungo, alikuja tena. Na siku hiyo tuko kwenye maombi ya asubuhi, kuna mchango, nikasema mimi nitatoa wa kwenda kwenye maombi, nikasema nitatoa kesho. Akaja akapitia tena kapochi. Nikasema Mungu ni ya mwisho na ya kwanza. Kama nimekoka, kama umeniita nimekubali kukutumikia, nafunga huu mlango. Mpaka leo sijamuona. Bwana Yesu asifiwe. Wamweru yupo. Hutaki kutengeneza maisha yako, hutaki kukaa kwenye nafasi, unapajua mahali unapokaa, upajue ni juu ya viti vya enzi vya mashetani. Angalieni mnaotongoza huko. Angalieni nyewe mnatafuta wanaume wenye hela. Angalieni, sio kwamba mimi ninapowashuhudia. Na nimetoka kwenye kongamano Songwe mwezi wa 6. Mtumishi wa Mungu alishuhudia akasema mimi nimeitwa mara nyingi kutumika hapa, lakini nimekutana na mwanamke aliyelia sana kwa habari ya mwanaume aliyempata. Amekuwa na mume wake, lakini akawa na hawala ambaye ana gari kubwa anapeleka mizigo nchi za nchi. Akasema nimepata ni mwanaume, hakujua ni nani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya. Kuokoka ni kuzuri wapendwa. Kutafuta uso wa Bwana kwa bidii ni kuzuri. Kuyaacha mambo yote ya dunia haya ni kuzuri. Na kushuhudia, kwa sababu tunapotoka kwenda kwenye makongamano vipo vingi tunavyovipata. Siwezi kukaa navyo, lazima nishuhudie watu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akasema alivyohubiri na alivyoelekeza kadiri ambavyo alivyokuwa anaambia juu ya Amaleki, yule mama alimfuata baadaye. Akamwita mchungaji akasema huwezi kuniambia peke yangu. Akamwita mchungaji akasema nina shida moja. Kuna baba mmoja amenitafuta, ni mfanyabiashara mkubwa, lakini mazingira yake sijaelewa vizuri. Baadaye akaanza kumwambia huyo mwanaume sio mwanaume kama unavyoona wanadamu, au wanadamu waliofanywa na Mungu. Hivyo ni viumbe ambavyo vilishuka na shetani, vipo kazini. Akasema ukitaka kusalimika wewe na familia yako lazima umwache. Hakutii haraka. Kilichojiri, lilikuja kama mwanadamu,